Kuna huyu dogo anaitwa Ovie. Hapa yupo na huyu dada yake ambaye anaitwa Lisandra. Alikuwa anamrekodi huku anamwambia aruke kutoka juu mpaka kitandani. Dogo akawa anaogopa pale. Lisandra akamuuliza, unaogopa nini sasa wakati unaangukia tu kitandani? Lakini itaonekana kama nimeangukia kitandani na content haitakiwi hivyo. Inatakiwa ionekane nimeangukia chini yani. Akamwambia vyote hivyo tunaita edit. Unaanguka kitandani kisha mimi ninakwenda kuedit. Inaonekana kama umeangukia chini vile. Mambo ya kutafuta content hayo, ila ni hatari sana kwa maisha yao. Hiyo michezo wanayoicheza si salama hata kidogo. Akamfosi sana bwana mdogo, mwishowe kakakubali bana. Akaruka huku dada mtu anamrekodi ili kupata content za kuwavutia mashabiki zaidi. Wakati anarekodi akamwambia subiri, kumbe zilikuwa ndoto mbaya bana za bi mkubwa. Sasa hii imekaaje? Je, wale watoto waliumia? Na kwa nini hii ndoto imjie mama? Kabla hatujaanza hii movie, naomba utambue ya kwamba si kila msaada utakuwa na matunda chanya kwako. Wakati mwingine unaweza kutoa msaada baadaye ukaja kujutia sana maishani mwako. Sijamaanisha tusisaidizane jamani, ila kunielewa zaidi naomba kuwa makini kutoka mwanzo mpaka mwisho mwa hii movie inaitwa Black Magic. Hii ni Mswahili TV, call me Clay Mswahili. Huyo mzee anaitwa Tega, ana mke wake ambaye anaitwa Chidera, na wale washikaji ni watoto wao wa kuwazaa kabisa. Hapa wanajiandaa kwa ajili ya kurudi kijijini kuspend time kidogo. Dogo akatoka akatupia nguo za kijijini, yani nguo za kiutamaduni. Mzee akamwambia, angalia nguo zako, kuna nguo nyingine huko mpaka umevaa hizi? Hata mama naye alimdisi na nguo zake hizo za kiutamaduni. Akamwambia, najua nyote hamwezi kunielewa, naenda kumuuliza mtu mmoja tu ambaye anajua nini maana ya fashion humu ndani. Huku yupo Lisandra anaongea na mpenzi wake kwa simu, na alikuwa anamuaga kwamba yeye anarudi kijijini kuspend time na wazee wake kidogo, lakini hatokaa sana, watakaa kama wiki moja hivi. Basi I love you with I miss you zikawa nyingi pale, lakini ghafla kuna sauti Lisandra akawa kaisikia inamuita mwanaume wake tena kwa mahaba kinoma. Akataka kuuliza pale, ila simu ikakatwa. Hajakoma akaamua kuipiga moja kwa moja, kila akipiga anakatiwa, mwishowe simu ikazimwa kabisa. Basi baada ya pale kinyonge sana akaendelea kupanga mabegi yake kwa ajili ya hiyo safari ya kijijini. Akaja dogo akamtisha, akavalia kama mzimu vile. Sister akamwambia, hivi unafikiri mimi naamini hiyo mambo ya kichawi? Mimi na uchawi wapi na wapi wewe? Dogo akamwambia unatakiwa kuogopa, uchawi kweli upo. Hata hivyo unaonekanaje na nguo zangu hizi? Unaonekana bomba kinoma. Baada ya dogo kupata majibu ya dada yake, akaona hizo hizo nguo anazivalia, wala hana haja ya kuzibadilisha kabisa. Safari ya kuelekea kijijini ikaanza. Humo ndani ya gari ni fulu shangwe yani. Hii familia kama unavyoiona inavutia sana na ina upendo kinoma, ila kinachokuja kuwapata mbele aisee kinasikitisha kinoma yani. Aisee kinasikitisha kinoma yani. Muda wote walikuwa wanaimba nyimbo za shangwe, lakini kwa Lisandra alikuwa hana mudi kabisa. Si unakumbuka alimsikia kipenzi chake kiitwa na demu mwingine. Safari ya kijijini ilikuwa ndefu kidogo, mpaka mida ya usiku mzito bado walikuwa hawajafika. Mzee akiwa anaendesha, kuna mwanamke walimuona barabarani anaomba msaada, gari yake imeharibika. Mzee akampita, ila mkewe akasema kwamba yule mtu kaomba msaada, kwa nini tusiende kumsaidia? Mzee akagoma huku anasema vipi kama ni mtego, tukaingia kwenye mitego ya watu wabaya. Hivi mnajua wakati wanaume tumekataa kitu msiwe mnapinga kabisa. Anyway, tuendelee mbele, utanielewa tunachosema. Chidera alifosi sana warudi wamsaidie yule mama. Vipi kama kitu kibaki kimpata? Kweli mzee alikuja kurudi, wakashuka wakamsalimia, kisha wakajitambulisha pale. Mzee akamwambia wanataka wampe msaada kidogo. Akaenda kukagua gari, akajithibitishia kwamba gari ni mbovu na haliwezi kutembea mpaka fundi aje likague vizuri. Na kutoka hapo mpaka gereji kuna kaumbali fulani hivi, kilomita kadhaa. Wakamwambia loki gari lake vizuri, wenyewe watampa lift mpaka sehemu yenye mafundi. Basi wakapanda gari, safari ikaanza taratibu kuondoka eneo la tukio pale. Wakiwa kwenye gari ilikuwa ni muda wa kula. Ovia alikuwa anakula, lakini pia Chidera naye alikuwa anakula. Mtu ambaye alikuwa hana sahani ya chakula ni Lisandra peke yake. Huyu aliyemsaidia akauliza, mbona huyu hali? Chidera akamjibu, huyo uwaga anakula mara moja kwa siku. Kwa nini lakini? Kwa sababu na balance mwili wangu. Aha, basi sawa, lakini nina kitu kwa ajili yako, usikae kinyonge, au sio? Lisandra akawa anasubiri hicho kitu kwa hamu kweli. Yule mama akatoa pipi, Ovia naye akaigombea pale kutaka kuila, ila sister akamzidi nguvu akaichukua pale. Umeona, Lisandra akaichukua hiyo pipi kwa moyo wake wote, na tena hadi kaigombania, hajalazimishwa kabisa. Huyu mama akahakikisha kweli Lisandra kala ile pipi. Baada ya pale wazee walifika kweli huko nyumbani kule kijijini walipokuwa wamekusudia kwenda. Mzee alipoingia chumbani alikuwa bize kuitizama picha ya mama yake mzazi ukutani. Mkewe akamuuliza, je, umemkumbuka sana? Akajibu ndiyo, natamani bado angekuwa hai ili atuone walau tumekuja nyumbani kwake. Basi Chidera kama kumfariji akamwambia kwamba kila kitu kishapita. Ya, ni kweli kila kitu kimepita na sasa hivi ninaye wewe yani. Mama akasema anataka only one kiss. Mzee akamwambia utakwenda kukutana nayo zaidi ya 1000. Haya bana, kabla hawajaanza love story pale mlangoni pakagongwa. Dogo akamwambia kwamba kuna mgeni mlangoni. Kwanza wakashangaa, mgeni usiku wote huu na kajuaje tupo huku? Kufika wanakuta ni yule mama waliyemsaidia wakati uliopita, Mrs. Linda yani. Umejuaje tupo hapa?
Akasema kaona gari yao hapo nje na yeye anaishi jirani tu na hapo, ndipo alipoamua kuja kutoa shukrani zake za dhati kwenye hii familia. Kawabebea vimatunda, ndo zawadi ya kuwashukuru yani. Mzee akamwambia kama utojali, ungana nasi kwa chakula cha jioni leo, nina uhakika Mrs. Linda ana sehemu muhimu sana ya kwenda. Mrs. Linda akasema hapana, nitakuwa mezani nanyi. Basi wakafika mpaka mjini mezani, wakaanza kushindilia misosi pale, ila Lisandra yeye halagi samaki kabisa. Huyu mama akamuuliza tena, je, hulagi samaki? Chidera akamjibu ndiyo, huwaga hali samaki kabisa. Kwa nini sasa? Na samaki ni wazuri kwa afya, siwezi wala sihitaji kabisa. Haya, kula sasa hivi. Katoa kama amri vile. Lisandra kweli akaanza kula samaki pale. Linda binti yangu hajawahi kula samaki tangu kazaliwe, umewezaje kumfanya ale? Kila kitu kinawezekana kwa mfumo maalumu. Dogo akasema kwamba tangu asubuhi namuomba sana anipe AirPods zake. Mwambie basi anipe. Haya, mpe mdogo wako anachotaka. Lisandra akatii kama kawaida, kwa kuonyesha waziwazi kuwa kashamtawala, akamwambia Lisandra, simama. Unakumbuka ile pipi alompa kwenye gari ya kala? Haya ndo madhara yake sasa. Hakulazimishwa na kingine, aliigombania kabisa, yaani aliipokea kwa hiari yake. Mama akamwambia, mwanangu kaa, hujamsikia mama yako alivyosema? Kaa chini. Wakaona labda kama utani vile, dogo akagoma kweli kukaa. Alivyopewa amri na huyu Mrs. Linda, akatii kweli, akarudi kukaa. Chidera akamwambia, unajua nini? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Natakiwa kuondoka nyumbani kwako? Ndiyo, si hapa tu sasa hivi. Akaona sawa, tunaondoka, ila akamwambia Lisandra tunaondoka pamoja. Lisandra naye hana la kupinga mzee, akatii, yani kawa kama zuzu vile, kila anachoambiwa na huyu mama anakitii bila kupinga. Wazee wakamwambia Lisandra, rudi ukae chini. Unaenda wapi? Kwani anaelewa basi, ndo kwanza naongoza njia. Mama akaona nishaongea sana, akaingia sto akachomoka na rungu huko, ile anampiga huyo mama akalikwepa, likampata tega pale mume wake, akaanguka chini na kuzima hapo hapo. Akabaki kumcheki mzee pale, huku Lisandra akaondoka na Mrs. Linda. Mrs. Linda akamchukua kabisa, anajua kwenyewe anakompeleka. Huku mzee alikuja kuzinduka baadaye kabisa, baada ya kupigwa kitu kizito na mke wake. Akaanza kuuliza kwa majirani pale, ila wanadai kabisa hakunaga mwanamke kama huyo hapo kijijini, wala hawajawahi kumuona kabisa. Akashangaa hii inakuwaje, na alisema anaishi mitaa hii hii, lakini yote yale ilikuwa ni uongo, yaani walidanganywa wakaingizwa cha kike. Huku tunaona kuna mabinti wengi tu wamefichwa sehemu kama kuna andaki vile, alafu upande wa pili kuna mchawi anapiga kitu kwenye chungu hapo. Mrs. Linda naye akafika na mtu wake kashapiga nguo zake za kazi, yani kiufupi ni mchawi kinoma, kiufupi ni mchawi kinoma. Baadaye mzee alimuita anko wake ambaye ni pasta huko si kijijini kwao bwana, wakasimulia kile kitu kilivyotokea, jinsi ambavyo Lisandra anaendeshwa na huyo mwanamke. Mzee akawaambia kwamba kwa hili lazima umuone mtabibu wa mambo ya kichawi. Eh, hembu hii ishindwe mzee. Hii sio mambo ya mzee wala hii sio mambo ya kushindwa. Umenisikia bana? Lisandra ni labda anaongozwa na nguvu ambazo zipo nyuma yake na kazikubali peke yake. Anko, nilijua wewe ni pasta, unawezaje kuwahusisha watu watusaidie? Watu tusichokijua ni kwamba kila kitu kinakwenda kwa sheria zake. Kuna watu wapo kwa ajili ya jambo fulani. Mungu aliumba kila kitu na sheria zake na aliweka mipaka katika kila alichokiumba. Tangu Lisandra alivyopokea hiyo zawadi na kuila, basi tayari alishatawaliwa kiakili moja kwa moja. Kama mnavyoniambia, alipokea kwa mikono yake miwili, wala hakuna aliyemlazimisha. Wakasema lakini Lisandra alipokea kuwa anajua ni uchawi, ndio maana akapokea kwa moyo wake wote. Sasa katika suala zima la uchawi, ujinga hauna nafasi ya kujitetea kabisa, na Biblia ilishasema tangu mwanzo, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usichokijua kitakuua na kukuzika mazima. Pasta akaondoka, ila akawaacha na mgongano mkubwa kidogo. Mzee hataki kumuita huyo mtu wa mambo ya giza, mama yeye anataka huyo mtu aitwe kwa ajili ya usalama wa binti yake. Tena akamwambia kwamba kama utokubali utakuwa na mengi ya kunielezea. Tunaongelea swala la binti yetu kapotea, ujue. Unasemaje? Ehe, unajua ulipoteza kazi kwa miezi 6 sasa kidogo hivi ukaanza kupata viela, na hapo hapo ukasema tuje kijijini. Unataka kuniambia uliyapanga haya yote, si ndio? Yule mwanamke mchawi ni nani? Unataka kumtoa Lisandra sadaka ili upate kazi mpya na upate hela nyingi zaidi. Mzee akataka kumtundika kofi, unaongea ujinga gani wewe? Mama anataka majibu. Kakazia hilo swala, anahisi labda mume wake kamtoa Lisandra sadaka pengine. Huku yupo Lisandra anaota njozi za ajabu tu muda huo kwenye kile kiringe cha wale wachawi. Mara akashtuka pale. Mzee akamfuata tena Chidera akamuuliza kwa nini unajifanyia hivyo? Eh, twende ndani basi. Mama akamwambia kwa nini tusiende kumuona huyo mtu anayeagua watu kupitia uchawi? Mzee akasema hapana, tena haiwezekani kabisa. Kwa nini haiwezekani? Unajua nataka kuamini kuna kitu unakificha ambacho unaogopa huyo mwaguzi atakuja kukitaja mbele yangu. Mzee akaona mbona huyu mwanamke anaanza kuwaza ushenzi tena. Unajua katika kila sehemu Mungu huwaga anaweka watu wake. Hapa huyu mpambe wa Mrs. Linda alikuwa anamshawishi Lisandra aondoke na akamwambia kwamba asipoondoka basi atakuja kuuawa. Hapo wameletwa kwa ajili ya sadaka za damu tu. Anamwambia ondoka hapa ili akili zako zifunguke. Yule si kiongozi wako, kwa nini unamsaliti? Huwezi amini Lisandra aligoma kabisa kuondoka. Magic imemkolea kweli kweli yani.
Nyumbani mzee alitoka kuendelea kumtafuta Lisandra, anakuja kurudi nyumbani, dogo akamwambia mama ametoka tena, kaondoka na gari, ina maana kaenda mbali kidogo. Alishangaa kidogo, itakuwa kaenda wapi? Mama karudi huku nyumbani kwake, na kilichomleta huku nyumbani anatafuta kitu ambacho kitamtia mume wake hatiani, kitu chochote ambacho kitakamilisha mashaka yake kuwa mume wake ndo kahusika katika hilo. Maana anahisi mzee kamtoa Lisandra sadaka ili aweze kupata kazi mpya. Alipekua sana, pekua kila sehemu, lakini kila kona alipokuwa anakwenda kutafuta hakuna chochote kile. Upande wa huku yupo Lisandra anapewa dawa za kumfanya awe mtiifu zaidi na aendelee kuwa chini ya akili za huyu mama. Mfanyakazi wako ni msaliti. Alifanya nini kwani? Alinifungulia mlango na kunitaka nikimbie, lakini sikuondoka kwa kuwa mimi ni mtiifu na mwaminifu kwako. Mama akamwambia umefanya vizuri sana, endelea kunywa. Mpiga uchawi akaona hey, mbona huyu zuzu, yani nilikuwa nalisaidia linaanza kunishtaki. Huku Chidera bado anatafuta kila kona ya nyumba, anahisi mume wake anahusika moja kwa moja katika hili. Wakati anaendelea kutafuta pale, akakuta chupa ya waini ndani ya drawer, alafu ndani ya ile chupa ina picha ya Lisandra na chini imefungwa kwa kitambaa chekundu. Yani wewe unahisi hapo utafikiria nini? Si moja kwa moja kaamini mume wake kahusika. Kwa haraka haraka hapo ni kama akili za Lisandra ndo zimefungwa yani, au kweli mzee ndo anahusika kupotea kwa Lisandra? Ikuti anajua vyema Lisandra alipo. Anko akamrudia Tega akamuuliza mkeo yupo wapi, na je, mmekubali kwenda kumuona huyo mtaalamu? Tega akasema yani nimekubali tu kwa ajili ya mke wangu, lakini kama sivyo mimi kamwe nisingekubali, na kama hawezi kuja hapa basi hatuwezi kumfuata alipo. Tega, unajua ni gharama ndefu sana kumleta mtaalamu hapa nyumbani, itakuwa kama shilingi ngapi kwani anko? Mzee akamwambia si chini ya naira 20,000. Hiyo hela sio tatizo kwangu anko, muhimu aje tu hapa nyumbani. Mzee akaahidi kwamba atamleta mtaalamu na sio muda atakuwa hapo. Lakini umeniambia mke wako hajarudi bado? Tega akamwambia ndiyo, na hajui kaenda wapi kabisa. Anko akamtia moyo pale na kumwambia kwamba mke wake atarudi tu, wala asiwe na wasiwasi. Wakati Chidera anarudi kwa gari akamuona anko, mzee akampongeza. Chidera akafanya kama hajamuona vile, kashaona hawa ni wale wale. Mzee akabaki my goodness, huyu ni Chidera? Hey, mbona kawa kama vile. Mzee akamsikitikia tu akaendelea na safari zake. Huku anakopika manuva, Lisandra akipigiwa simu na mpenzi wake anaikatia chini. Kumbuka yupo kwenye akili zake hapo. Mrs. Linda naye alikuwa anampa onyo huyu mpambe wake asithubutu kama kumsaliti tena. Inaonekana si mara moja anamsaliti, lakini akamwambia sadaka ulizotoa zinatosha, utakuwa unaua hawa mabinti mpaka lini? Didi, sikiliza, nikija kupata cheo ninachokitaka kwa mizimu, basi nitaacha mara moja kuwaua, lakini kama ikatokea sadaka yoyote ile, basi nitawatolea kwa kadiri ya uwezo wangu. Kumbuka watu wema hufa mapema sana, na ninakupa onyo, ukanisaliti tena kwa mara nyingine wewe, basi itakuwa ndo mara yako ya mwisho kunisaliti, hutoliona tena jua. Huku nyumbani mama akarudi. Tega akasema nashukuru Mungu sana umerudi, na kupigia simu zangu upokee, nilikuwa na hofu sana juu yako. Una hofu juu yangu kivipi? Nitahakikisha unateseka kwa uchawi uliofanya juu ya binti yangu. Unaongea kuhusu nini? Naongea kuhusu nini? Hichi nini? Nilikuwa sahihi nilivyosema wewe mchawi eh? Hatukujua kimetokea nini ila huku nyumbani kwao akaja huyo mshikaji anaitwa Jeff, yule mpenzi wake na Lisandra. Baada ya kuona simu zake zipokelewi, akaamua kuja mpaka nyumbani, lakini akakutana na kufuli. Akajaribu kupiga simu, kila akipiga zipokelewi, anakatiwa juu juu yani. Si unakumbuka wapo kijijini na hajajua kabisa kilichotokea kwa Lisandra. Kwa huku tunamuona anko kaja na yule mtaalamu aliyekuwa anamzungumzia mwanzo. Tega akawapokea pale. Huyu anaitwa Vera, ni yule mwanamke niliyekuambia ni mtaalamu wa mambo ya giza. Mzee kwanza akashangaa, mbona haonekani kama mganga, anaonekana mali safi kabisa. Mzee kwanza akashangaa, mbona haonekani kama mganga, anaonekana mali safi kabisa. Akamwambia najua umeshangaa kuniona katika hali hii, na si wewe peke yako umeshangaa. Kila mtu akiniona huwaga anashangaa kuhusu mambo ninayofanya. Unajua kila mtu akisikia kuhusu mambo ya uaguzi na uganga, kinachokuja kichwani kwake ni bibi kizee kabeba matunguri na nini, ila haipo hivyo tena. Anko akauliza taifa, mkeo yuko wapi? Lazima awepo hapa naye asikie haya atakayosema. Hapo mzee akaanza kukumbuka mara ya mwisho alichomfanya Chidera, alivyokuja na ile chupa ambayo alihisi labda ni chupa ya uchawi. Mzee alikuwa anajitetea kweli hajahusika na hajui lolote lile. Tega, unajua ulipoteza kazi yako ndani ya miezi 6 iliyopita, nikakuvumilia wewe, sijawahi kukuvunjia heshima na wala sijawahi kukuita jobless. Leo umeamua kunilipa kwa kumtoa sadaka binti yetu. Mzee akamwambia Chidera, unanijua siwezi kufanya jambo kama hilo. Mama akasema kama utaniambia binti yangu alipo, basi nitapiga kelele kuita majirani hapa. Mzee alipoona mama amwelewi, akamtwika ngumi nzito ya kichwani, akamzima yani. Huyu mzee kuna kitu anakijua au vipi? Kwa nini kaamua kumzima mke wake? Anyway, hapo ndo kumbukumbu zake zinaishia. Akasema tu alikuja na kuondoka. Anko akashangaa, ila wakaona tu waendelee. Huko naye mama kazinduka, ila akapigwa kamba na mdomo amefungwa, hivyo hawezi hata kupiga kelele hapo.
Mwaguzi akaanza kufunguka pale, anasema kwamba Lisandra akafungwa na uchawi ambao una nguvu sana, na huo uchawi umefunga akili yake, hawezi kuondoka hivi hivi tu, inatakiwa mabadilishano ya sadaka ya damu, kwani hakulazimishwa kula alichokula, bali alikubali kwa mikono yake peke yake. Kama angelazimishwa, basi isingehitajika sadaka yoyote ile, lakini ubaya ni kwamba alipokea kwa moyo wake wote. Kwa hiyo linapokuja ni suala la ukombozi, ni lazima mtu afe, na mtu ambaye anaweza kutolewa sadaka ni wewe Tega. Chukua na hili jani, ukimwona hakikisha unamuonyesha na kumtakia uhuru wake, basi hapo huo uchawi utakuwa umeondoka kwake, lakini pia sadaka itatozwa kwa uhuru wake yani. Baada ya mwaguzi kuyasema hayo, akasema malipo yake ni naira 20,000. Baada ya pale akaamua kumrudia mkewe, akamwambia mbona unajitesa peke yako? Niamini sijahusika kwa lolote lile. Mama analalamika tu pale, nifungue. Ni sawa nitakufungua, lakini niahidi utojiumiza peke yako. Najua ni ngumu, lakini mimi sihusiki kwa lolote lile, wala sijui haya yote yametoka wapi. Akamfungulia bi mkubwa pale, ila anamuona ni kama shetani ujue. Akasema ni sawa Chidera, naondoka, sikusumbui kwa lolote lile. Huku kwa bi mkubwa Wizard anatoa sadaka tu, anawaamrisha baadhi ya mabinti wajiue wenyewe na hawapingi, wanajichinja tu. Baada ya kujichinja, anayefanya mazishi ya hizo sadaka ni huyu kijakazi wake ambaye anaitwa Didi, na si kwamba anapenda, ila kutoka kwa huyo mama ni labda utoke ukiwa umekufa, si kirahisi kabisa. Baada ya pale akamrudia Lisandra, akatumia na nguvu zake kidogo kujaribu kumrudisha kwenye akili yake ya kawaida. Akamwambia jikumbuke wewe ni nani, jikumbuke ulipotoka na ukumbuke unayo familia, toka kwenye huu utumwa uliowekwa. Kweli kama ilitaka kusaidia vile, lakini uchawi wa huyo mama una nguvu kinoma. Anamwambia huku umeletwa kama sadaka ya mizimu, kwa hiyo fanya namna yoyote ili utoroke kwenye hii akili ya mizimu. Ukumbuke Didi mara ya mwisho alionywa, akija kujaribu kumsaliti basi itakuwa ndo siku yake ya mwisho. Alishindwa kumkomboa ise, akaamua kurudi kwa mkuu wake kuendelea kutoa sadaka kama kawaida, na amri ni moja tu, jiue peke yako. Na wapingi kama huyo kazungusha shingo yake, kwa heri. Bi mkubwa anachekelea tu pale, mambo yanaenda poa. Akamgeukia na huyo akamwambia anayefuatia ni wewe. Kashakuja kujua mzee, alishajua amemsaliti, hivyo imegharimu maisha yake. Baada ya muda huku nyumbani mzee alirudi, alitoka kuendelea kumtafuta Lisandra, lakini ni kama kachizika vile. Kiuhalisia yeye hahusiki kwa lolote lile, kwani kama angekuwa anahusika basi yule mganga angejua na angemtaja katika maongezi yao. Swali linakuja, ile chupa ilifikaje mle ndani? Anafika ndani anakuta hakuna yeyote yule, anatafuta kila kona lakini hawapo, wameshaondoka yani. Ujumbe ukaingia kwenye simu wa mkeo unasema kwamba tumeondoka mbali na wewe na utakwenda kufa vibaya kwa ushenzi uliofanya. Usihangaike kututafuta, kwani utoka unione tena kwenye maisha yako, wala utoka umuone tena kijana wako. Mzee alisikitika sana isee, mpaka akawa anajiuliza alikosea wapi. Mama alikuwa ndo anaondoka na mwanaye, wakaishi mbali kabisa. Kama mzee kaamua kumtoa binti yake sadaka, hana alichobakiza nyumbani. Akamkuta Ovi na ile chupa, akamuuliza umesachi begi langu? Dogo akasema hapana, lakini hii ni ya kwetu. Unamaanisha nini? Hii chupa ni yangu mimi na dada, sisi ndio tuliotengeneza hivi, na tulitengeneza hivi kwa ajili ya content zetu TikTok na Instagram, tukaweka na picha ndani, kisha tukaifunga na kitambaa chekundu. Hey, mama hapo ndo akajua kweli mume wake alikuwa husiki, wala hajui lolote lile, alimhukumu tu kwa makosa ya uongo, lakini kaja kujua dakika za jioni kabisa. Mzee katundika kitanzi, anataka kujitundika hapo. Mama naye akarudi nyumbani, sijui kama watawahi aisee. Kufika mlangoni kumefungwa, mzee kaamua kujiua kimya kimya. Akachungulia kwa dirishani, akamwona mume wake anataka kujitundika kimya. Akachungulia kwa dirishani, akamwona mume wake anataka kujitundika, akaanza kupiga kelele amfungulie mlango pale. Mzee kweli akashuka, kujiua sio rahisi eti. Akawakumbatia pale, mama akajua kweli mume wake hahusiki. Pale pale akaingia Jefu, naye kaja kumtafuta Lisandra mpaka huko kijijini. Kiukweli anampenda isee. Wakakaa wakaongea pale, wakamsimulia kila kitu. Akawauliza, je, mmejaribu kutraki simu yake? Wanasema polisi ndo wanashughulikia hilo swala na wanashughulikia vibali vya serikali. Mchizi akamwambia si lazima mambo ya polisi wala mambo ya vibali hapa, yeye mwenyewe anaweza kutraki, maana ikisema wasubiri polisi hapo itawachukua kama wiki nzima. Baada ya pale walikuja kufanikiwa kweli kutraki simu na sasa hivi wanaitafuta location halisi. Ikawaleta mpaka kwenye moja ya jengo moja hivi bovu. Wakaingia mpaka ndani. Bibi yupo kwa juu anawaangalia, mnaingia kwenye anga zangu kizembe. Kwanza akawazima pale. Hizo zinaitoga silaha za chini chini bana. Wanakuja kuamka wanajikuta wamekalishwa, wamekaa kitako yani. Alafu mbele yake yupo Lisandra na mama mchawi mwenyewe. Akamwambia binti yangu nashukuru upo salama. Yule Lisandra mwenyewe akauliza wakina nani? Akamwambia wamekufuata wewe. Tuwaue basi. Wanataka kunichukua mbali na wewe. Upo sahihi. Akampa kile kisu cha sadaka ili awaue peke yao. Mzee akamwambia Lisandra, kumbuka wewe ni nani. Lisandra, kumbuka mimi ni baba yako. Lisandra bado anakujaga tu kutekeleza tukio lake.
Mzee akaona sasa ndo muda wa kutekeleza yale aliyoambiwa na mganga. Akachomoa lile jani akamwonyesha, kisha akamwambia kwamba nakutamkia uhuru, nafungua akili yako kwenye hivyo vifungo. Kakaita baba, tayari imemtoka yani, ule uchawi umeondoka. Mama alipoona vile akataka kumaliza mwenyewe pale, akaanza kumnyonga na Lisandra. Mzee naye akasimama akampachika kile kile kisu cha sadaka yani. Mama akaanguka chini pale, akawa anasema mtalipa kwa haya. Mzee akaamua kumnyongea hapo chini ammalizie vizuri. Na ukumbuke kwamba yule mganga alisema itagharimu maisha ya mtu, mtu ambaye Lisandra anampenda sana na mtu ambaye anampenda sana Lisandra, na alisema kwamba sadaka inaweza ikawa huyo mzee, na hapo kashamuua kabisa hadi huyo mchawi mwenyewe, ila bado yupo hai. Na ukumbuke hakuna uchawi usiokuwa na malipo. Wanafika nyumbani wanakutana na kilio cha msiba, dogo kafariki ghafla tu. Ni kweli wamemsaidia Lisandra, ila imemchukua dogo aisee. Dogo alikuwa anampenda sana Lisandra, Lisandra naye alikuwa anampenda sana ndugu yake. Ndipo mzee maneno ya mganga yalikuwa anajirudia kichwani mwake kwamba yule anayempenda sana atatumika kama sadaka ya kumwokoa, yani atalipia uhuru wake kwa damu. Inaumiza sana isee. Baada ya pale walifanya mazishi na leo ndio ilikuwa siku anarudi nyumbani. Walikuja kijijini kufurahia, lakini wameondoka na majonzi mazito sana. Mzee anatufungie movie kwa kusema kwamba hakuwa anaamini kabisa mambo ya uchawi, wala hakuwaga anaamini kabisa kwamba kuna hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi anaamini. Na kingine, hakuna nguvu za giza zinakuja bure bure tu, zote zinakuja baada ya sadaka. Alimsaidia binti yake kweli, lakini iligharimu maisha ya kijana wake, na hii mama hakuijua kabisa kwa sababu hakuwepo wakati anaongea na yule mganga, hivyo mama hakuelewa lolote lile. Huku kiringeni mchawi kaamka bana, mizimu imeamua kumpa nafasi ya pili, na sijajua anarudi kuja kufanya nini. Black Magic, kumaanisha sasa shughuli bado ni mbichi yani. Na hapo ndo unakuwa mwisho muhimu vinaitwa Black Magic. Ukitaka kuitizama full, pitia link hapo chini kwenye description. Na sijajua kama watakuwa na mpango wa kutoa part 2, maana mchawi kaamka. Je, itakuwaje? Cha kukushauri tu wewe mtazamaji wa Mswahili TV, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli hii, kwani part 2 ikitoka tu itakuwa live hapa. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya